Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lana dinan qawima wa hadana siratan mustaqima wa arsala fina rasulan karima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بالجلال والكمال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى أحسن الأقوال والأعمال، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Watukufu Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na nasaha zetu hizi, na leo hii insha Allah tutazungumzia nasaha zetu kuhusiana na swali zima la nafasi ya vijana katika Uislamu. Mada yetu itahusiana na nafasi ya vijana katika Uislamu. Tunapenda ndugu msikilizaji kufuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili lile tulilolikusudia liweze kufikia lengo kwangu na kwenu, na inshallah Mungu atajalia kupatikana kwa faida kubwa. Amma ba'du ayuha shababu, ama baada ya hayo tuliyoeleza, enyi vijana, i'lamu anna al-islam badaa ghariban, jueni ya kwamba hakika Uislamu umeanzia ukiwa ni mgeni, haufahamiki kabisa, kama ni kitu cha maajabu. Lakini wasayaudu ghariban kama badaa, na utarejea Uislamu uwe ni mgeni kama vile ambavyo umeanzia. Fatuba lilghurabai, pongezi kwa wale wageni. Alladhina yuslihuna ma afsada nnasu, wale ambao watakuwa wanayatengeneza yale ambayo watu wameshaharibu, min sunnati rasulihim, kupitia sunna za mtume wao, min ba'dihi, baada ya kuondoka kwake duniani. I'lamu ayuha shababu, jueni enyi vijana, inna al-islama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, hakika Uislamu umerejea ukiwa ni mgeni na utarejea Uislamu ukiwa ni mgeni, haufahamiki kabisa, kama badaa, kama vile ulivyoanzia. Watukufu wa Islamu, ndugu vijana, Uislamu umeanzia katika hali ngumu sana, kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hafahamiki kabisa kwa kile anachokisema, na kama kwamba kaja na jambo geni, jambo ambalo limekuwa ni la maajabu. Ilifikiria wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia makafiri, ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mutafanikiwa, mutaipata pepo. Lakini wapi? Faminhum, miongoni mwa hao watu, man tafala ala wajhihi, kuna wale waliokuwa wakitema mate juu ya uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum, na miongoni mwa hao, man hatha alayhi turaba, Kuna wale waliokuwa wakimimina wakirusha mchanga kwenye uso wa Mtume, lakini faminhum man sabbahu hatta intasafa an-naharu, miongoni mwa hao watu kuna wale waliokuwa wakimtukana mpaka ikafikia nusu ya mchana, wakati akiwa analingania Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mutafanikiwa. Lakini yaliyomkutia Mtume sallallahu alayhi wasallama yalikuwa ni hayo pia, na hakuwa na kosa isipokuwa alikuwa anawatakia kheri, lakini kwa sababu ya kutokuelewa walihisi anawatakia shari na anawaondosha kwenye msimamo imara na kuwapeleka kwenye msimamo batili, kwa maana anawaondosha kwenye dini ya haki na kuwapeleka kwenye dini ya batili. Huo ulikuwa ndio uoni wao na ulikuwa ni uoni batili. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutoa taarifa hiyo kwamba Uislamu umeanzia ukiwa ni mgeni na utarejea ukiwa ni mgeni kama ulivyoanzia, wakati huo ilikuwa kwa usalama wake yeye Mtume na kwa usalama wa maswahaba zake, basi ni kulingania kwa siri na sio rahisi ilikuwa kulidhihirisha neno hili mbele ya watu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inawezekana mtu akadhalilishwa kila aina ya kudhalilishwa, lakini si hilo tu, inawezekana akapoteza utu wake, na hilo pia ni dogo, lakini pia anaweza kuuliwa moja kwa moja baada ya kuadhibiwa vikali sana, ili aliache neno hili la la ilaha illa Allah na asilitaje neno hili Muhammadur Rasulullah. Lakini Mtume amebashiria kwa kusema wasayaudu ghariban kama badaa, Uislamu utarejea tena uwe ni mgeni kama vile ulivyoanzia, uwe haujulikani tena, na kila mtu ataleta lake na alihesabu hili kuwa ni miongoni mwa dini na alitetee na kulisifu, kuonyesha kwamba lake ni la haki zaidi kuliko la mwingine. Na ikiwa tutaangalia, ndugu zanguni, ndugu vijana, kwa jicho, kwa uoni wa fikra na mawazo thabiti, tutaona kwamba kweli Uislamu umesharejea nyuma na umekuwa ni mgeni, haufahamiki tena. Kwa usalama wako ukae kimya. Yule Muislamu mwenzako ikiwa utamnasihi, basi yuko tayari kukutukana, yuko tayari kukuita muongo, yuko tayari kukuita mzushi, yuko tayari kusema wewe huna akili. Na huenda ikawa yeye ndiye kakosa akili, lakini kwa ujinga na kwamba Uislamu umerudi nyuma kabisa, haufahamiki, basi yeye anajiona ndiyo mtu mzuri sana, na yuko tayari mtu kumtukana hata shekhe wake, kumtukana shekhe wa shekhe wake, na kumtukana shekhe wa mwenzake. Na hili lote linasababishwa na nafsi zilivyokuwa na ujinga ulivyokuwa hivi sasa, lakini na kuonyesha kwamba Uislamu umerudi nyuma, haufahamiki kabisa kama vile ulivyoanzia. Leo hii imefikiria wakati kwa usalama wako usiamrishe mema, usikataze mabaya, kwa sababu jamii imeharibika, na ukimtakia kheri mtu basi anakutakia mabaya, na huenda akakuona wewe ni mbaya. Lakini haya yote alitakikana Mtume sallallahu alaihi wasallam ayastahimilie, na sisi tukiwa nyuma yake kuyastahimilia. Sasa Mtume anasema fatuba lilghurabai, pongezi, pongezi kwa wale wageni, alladhina yuslihuna ma afsada nnasu, wale ambao watakuwa wanafanya bidii siku hadi siku kuyatengeneza yale ambayo watu wameshaharibu na wanadhania kabisa kwamba huu ndio utaratibu wa dini. Wao wakawa wanayatengeneza kwamba hivi sivyo na ndivyo ni hivi, min sunnati rasulihim, kupitia hadithi ya mwenendo wa mtume wao, min ba'dihi, baada ya kuwa yeye kaondoka duniani. Min ba'dihi, baada ya kuwa yeye kaondoka kwenye dunia hii. Walghurabau hum qaumun qalilun. Anaweza kujiuliza mtu, hawa wageni ni akina nani? Tunasema kwamba walghurabau, na wale wageni, hum qaumun qalilun, hao ni watu wachache, min nasin suin kathirin, walio katika watu wengi waliokuwa ni wabaya. Tukisema wageni, ndugu zanguni, tunakusudia hum qaumun qalilun, hao ni watu wachache, fi nasin suin, walio katika watu wabaya, kathirin, waliokuwa ni wengi. Kwa maana jamii yote itakuwa imeshaharibika, lakini watakuwepo watu wachache, hao watakuwa wananasihi watu kurejea kwenye haki na kuondokana na batili, ima kuachana na batili moja kwa moja. Man yasi llaha fi zamanihim aktharu mimman yuti'unahu, katika zama zao wale watakaokuwa na muasi Mungu ni wengi zaidi kuliko wale watakaokuwa wanamtii. Man yasi llaha fi zamanihim, hawa wageni wenyewe ni wale ambao watakuwa wenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika zama zao, aktharu mimman yuti'unahu, ni wengi zaidi kuliko wale watakaokuwa wanamtii. Hawa ndio wageni ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa pongezi na anawabashiria kwamba watapata kivuli cha mti Tuba ambao utakuwa uko peponi, una kivuli kirefu mno. Watukufu wa Islamu, ayuha shababu, enyi vijana, nahnu fi zamanin qalla fihi alulamau, hakika sisi tuko katika zama ambazo ndani yake wanazuoni wamekuwa ni wachache. Wakathura fihi aljahilun, na wale wasiojua lolote wajinga wamekuwa ni wengi. Hammuhum ila dunya alfaniya, hamu yao iko kwenye dunia yenye kutoweka. Yeye kila kukicha fikira yake ni dunia tu, fakat bas. Waada alislamu ghariban kama badaa, na Uislamu hivi sasa umesharejea kama vile ambavyo umeanzia. Ilamu ayuha shababu, jueni enyi vijana, nahnu fi zamanin qalla fihi alulamau, hakika sisi tuko kwenye zama ambazo wanazuoni wamekuwa ni wachache. Na ukiangalia ndiyo hivyo, hata leo hii kama unataka kuweka muhadhara, basi umtafute mwalimu kwa muda wa mwezi mmoja, na inawezekana ikifika hiyo siku akadharurika. Leo hii ukitaka mtu wa darsa, mwalimu akusomeshe, basi utahangaika pengine zaidi ya mwaka mmoja, unamtafuta ni nani awe ni mwalimu kwenye msikiti huu, lakini yawezekana ikashindikana, ikawa yule yule akawa ni kama kiraka, asubuhi yuko msikiti huu, pengine mchana yuko msikiti ule, lakini baada ya magharibi yuko msikiti ule. Kwamba hili ni la kweli kabisa, kwamba hivi sasa wanazuoni wamekuwa ni wachache mno, na wale wasiojua lolote na kutokutaka lolote la dini wamekuwa ni wengi, ambao hamu zao ni dunia tu yenye kutoweka. Hana fikra nyingine kwenye masaa 24, angalau kufikiria kwamba mimi ni mja ambaye nitaondoka duniani muda wote. Kwa hali hiyo, ada alislamu ghariban kama badaa, Uislamu umerejea nyuma kabisa kama vile ambavyo umeanzia. Leo hii kama utajaribu kumnasihi mtu yule ambaye hajui lolote, atakuwa yeye ndiyo fundi kabisa na ndiyo alim kabisa kwa lile analoelezwa. Na hili si jengine lolote isipokuwa ni ujinga, kwa sababu miongoni mwa adui wa mwanadamu Mojawapo ni kitu ujinga, kwa sababu ujinga, innal jahala, hakika ujinga, yurihi, humuonyesha mtu alhasana, lile zuri, fi surati alqabiha, likawa kwenye sura ya baya, walkamala, na lile ambalo limekamilia kabisa, naksa, ujinga humwonyesha kwamba hili ndilo lenye mapungufu. Hii ndiyo hali tuliyokuwa nayo ndugu zangu ni vijana katika zama hizi, kwamba giza la ujinga limetanda kushoto, kulia, nyuma na mbele, kiasi ambacho inafikiria wakati mtu ujinga unamuonyesha lile zuri linakuwa ndiyo baya, halitaki kabisa, lakini na lile baya unamuonyesha kuwa hili ndilo zuri, lakini hata lile lenye ukamilifu ujinga unamuonyesha hili ndilo lenye kasoro, na lile lenye kasoro ujinga humuonyesha mtu kwamba hili ndilo lililokamilia. Ayuha shabab, enyi vijana, nahnu fi zamanin fasidin, hakika sisi tuko katika zama zilizoharibika, lakini zaidi tumeharibika sisi wenyewe. Fayambaghi lana, inatakikana kwetu sisi, an nuhafidha islamana, tuhifadhi vizuri Uislamu wetu, tushikamane na Uislamu wetu, wa aqidatana, na itikadi yetu, yani imani yetu ya kidini, tusiyumbeyumbe kwa sababu ya kuwa watu wengi hawamtambui Mungu. Wa imanana, na imani zetu tuzihifadhi vizuri, bitamassuki bidini lislam, kwa kushikamana na dini ya Uislamu. Wala budda lana, wala hapana budi kwetu sisi, an naarifa makanata shababi, kujua nafasi ya vijana fil islami, katika Uislamu. Ikiwa ndugu Muislamu, ndugu kijana, wewe utakuwa unadaia tu kwamba wewe ni Muislamu, lakini hujui nafasi yako katika Uislamu kwenye dini hii ni nini, vijana wenzako wamefanya nini, wewe utakuwa ni kijana ovyo, tena ovyo kwa maana ya ovyo kabisa, hujielewi na umesahau. Na ndiyo tukaona kwamba ipo haja tuzungumzie nasaha zetu kwa leo hii juu ya nafasi ya vijana katika Uislamu, kwa sababu vijana wengi kabisa hawajitambui. Kwanza wao ni nani, wana umuhimu gani juu ya dini hii, na dini hii ilikwenda mbele kupitia nani? Ni muhimu sana.